Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa ujumla mimi kwanza kutuita sio wafungwa ndio ukubwa. Yaani ukisikia timu kubwa ndio inakutana na madhira kama haya. Ndio ni mambo unasikia mambo ya Zamalek, mambo ya National wamefungua mechi kubwa, mechi ngumu. Na wakitoka hapo wanachukua ubingwa. Ndio dalili za ubingwa hizo kama hujaelewa. Ukisikia dalili za ubingwa kuchukua kombe la shirikisho ndio hizi hapa. Mimi nishawaambia Simba hii inaenda kuchukua ubingwa. Dalili ndio hizi hapa. Ukisikia tu National kafungiwa sijui nani Wydad kafungiwa, akirudi akiwa na washabiki mara akirudi na washabiki ubingwa moja kwa moja. Ndio dalili zenyewe hizo hapa.
Sio tobo lizangu.
Hakuna na kingine ninachowaambia. Hakuna kiongozi aliyevunja kiti.
Hakuna.
Kiongozi aliyevunja kiti.
Unamaanisha nini?
Wala msemaji aliyevunja kiti. Waliovunja kiti si washabiki. Sisi kama washabiki, kila mtu achange 1000 moja. Watu 100,000 tu, milioni 100 tumelipa. Na nasema hivi, aliyevunja viti sio kiongozi.
Hebu rudia tena hiyo.
Aliyevunja viti sio msemaji wa Simba. Aliyevunja viti sio na tuliovunja viti ni sisi.
Mashabiki.
Ya, kama si mashabiki tumevunja kiti. Natoa rai. Viongozi watoe namba.
Account number.
Watoe account namba ya simu ya kawaida, walioko mikoani watume hela, walioko Dar es Salaam watume hela. Haiwezekani sisi tukawa milioni karibu 30. Sisi ndio washabiki wengi kuliko Yanga bwana.
Washinde milioni 30.
Ya, milioni 30, milioni 100 na ndogo hiyo. Tutoe bukubuku.
Bukubuku.
Bukubuku itolewe kila mwanachama na shabiki wa Simba. Sio unaenda unafurahia tu Simba. Simba kila mtu atoe bukubuku, tulipe deni hilo.
Mnalivalia njuga nyinyi wenyewe.
Nasema hivi tunalivalia njuga, na kama viongozi wapo watoe namba. Viongozi watoe namba, watoe namba za benki, watu waingize hela. Na mimi na uwezo wa kushawishi watu, nitawashawishi watu watoe hela kwa upande wangu. Na watu walioko mikoani watoe hela, walioko wapi watoe hela, tulipe deni. Mbona vitu vidogo milioni 100?
Wewe unatoa shilingi ngapi kama mchungaji?
Nasema mimi kama mimi nitatoa 100,000.
100,000.
100,000 nitatoa. Kwa hiyo nikipata na watu wanatoa laki, mwingine 50,000, mwingine wastani bukubuku tu, watu milioni 100,000, 100,000 tunalipa dai. Alafu sisi tunaonyesha kafu kivitendo kwamba sisi sio wanyonge, sisi ndio wale washabiki ambao tulipata tunzo bora. Ya.
Nyinyi
Sisi ndio wale washabiki tuliopanda tunzo bora. Narudia tena, viongozi wa Simba, mimi mchungaji wa Simba nasema toaeni namba. Toeni namba ya benki, namba ya simu, watu waingize hela humo. Nitaanza mimi kuingiza na 100,000 kuanzia mida hii hapa, ili tulipe deni hilo faster.
sio timu, sio kwenye account ya timu.
Na Afrika tutaonyesha kwamba sisi ndo timu bora Afrika, na tulistahili kupata tunzo bora Afrika. Ya.
Shukrani sana.
Na, sio shukurani, narudia kwa mara ya mwisho. Viongozi wa Simba watoe namba ya benki, ya simu.
Namba.
Sisi wanachama pamoja na washabiki nchi nzima tutachanga bukubuku tulipe deni hilo. Na tunaweza kulipa ndani ya siku 5 tu. Siku 5 tumemaliza. Yaani namba wanaitoa kwenye media. Usielewa, inatolewa kwenye TV kwamba namba ya kuingiza hela ya Simba Sports Club ni hii hapa. Uone shughuli yake.
Lakini kwenye
Namba zitakimbia kama unavyoona nani vile. Anatoa laki, anatoa 50,000, anatoa 10,000. Wenyewe watakwambia hela tayari tunalipa kafu. Maana waliovunja viti ni sisi.
mashabiki na timu ni mashabiki.
Ya. Na timu ni washabiki na tumefungiwa sisi. Sisi ndo tulipe. Sasa eti leo tunaonekana viongozi. Kwanza hilo ni moja. Pili, wasistopishe swala la kukata tiketi. Tiketi iendelee kukatwa vile vile. Si mnachangia timu yenu? Si timu yenu mnachangia? Mbona kama ilikuwa inacheza mbona mngetoa hela? Kwa sababu wewe angalia, kama watu 60,000, sikiliza kwa makini hesabu nakupigia. Kama watu 60,000 wanaweza katoa 5,000 5,000. Wengine wakatoa 200,000, wengine wakatoa 20,000, wengine 30,000. Sasa nawapigia hesabu ndogo, watoe bukubuku tu.
Watoe
Bukubuku watu 100,000. Si unaelewa? Hata 50,000 tu wakatoa, wengine 5,000, wengine 10,000. Tunavuka target. Kwa hiyo narudia tena, viongozi wa Simba toeni namba mpaka Jumamosi tumemaliza kazi hiyo mara moja.
melipa deni.
Deni limelipwa na maisha yanaendelea. Sio kwamba Simba haina hela. Yaani nasema waliovunja viti. Yaani mimi nikwambie, mimi ndo nimeharibu nyumbani. Alafu mzazi alipe wakati mimi nina uwezo wa kulipa. Si nilipe mimi mwenyewe.
Mashabiki.
Washabiki walipe. Waliovunja si ndio wao? Na wao ndio walipe. Kwa hiyo kalkuleta nishapiga mimi hapa. Watu 100,000 watoe hela. Full stop, nimemaliza. Tena bukubuku tu. Zikizidi zinabaki Simba.
Watu washindwa kuchangia timu yao bwana. Alafu nashangaa tena eti Simba, viongozi wa Simba nao, unajua nao wamezidi kuwa wapole. Eti wanasema oh, tiketi bwana, tiketi zisitishwe, zisitishwe kwa sababu hakuna kusitisha tiketi. Kwani si timu yenu mnaichangia? Wewe kama Simba unaipenda kutoka moyoni, unatoa ulicho nacho. Sio Simba wewe ikusaidie, wewe ndio isaidie Simba. Mbona mimi nimejitolea, nimekonda hivi kwa ajili ya kuiombea Simba, mimi napenda. Sio kwa sababu naipenda kutoka moyoni. Nalipwa mimi. Mimi silipwi chochote, lakini bwana nakonda. Na kila siku naifungia timu. Nafunga, naomba ili timu ifanyaje? Ishinde. Kwa moyo huu nilionao na wengine wao na moyo huo, wahakikishe wanachama wa Simba baadhi yao wachange.
Ukianza na wewe
Mimi naanza na 100,000, watoe namba kuanzia kesho. Hata midai watoe namba, naanza na 100,000 kuichangia timu ya majeshi ya Bwana.
unachangia majeshi
Na niwaambie kitu kingine. Najua viongozi watanisikia nililowaambia. Waweke mkeka. Au ikiwezekana waingize kwenye magrupu. WhatsApp, magrupu sako mengi. Magrupu yale waingize watu wenye maadmini wale na nini, wapewe majukumu, fedha ipelekwe kule. Au kwa kukwepa mambo ya, kwa sababu wana wajanja wajanja wengi. Wajanja ni wengi. Cha kufanya Simba kama Simba watoe tu namba yao. Ujue account, watu wengine account wanaogopa. Watoe namba ya simu ya Simba Sports Club, yani ya klabu. Watengeneze namba ya simu. Ya, namba hii bwana, mwenye kuchangia achangie hapa. Alafu tunawaambia wanaweka na mwisho, mwisho wiki moja. Kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club kwa hesabu hizi tunazozisemea sisi, Simba tunamwona finali hii hapa. Sijui kitu gani kitakwamisha mwaka huu. Hakuna, hakuna. Kila kitu nacho.
Lakini makosa ni mengi mchungaji.
Na nikwambie, mpira bila makosa sio mpira. Huo hautaitwa mpira sasa. Mpira lazima watu wakosee na papatikane kitu cha kusema. Ndio maana mpira. Mpira sio hivyo tu. Kunakuta kipa mwenyewe hata akafanya makosa akajifunga hata mara mbili mara tatu. Ni mpira ndivyo ulivyo. Mbona kipa wetu huyu kipa kutoka Guinea, kwa sababu mimi nasumitaji ni ya kipa namba 1 wa Guinea national team ambayo yuko Simba.
Musa Pimpin Kamara, Spider-Man.
Kipa huyu huyu katoka mara ngapi pale KMC? Katoka na Coast kafunga goli mbili zote. Sasa utasema kwamba ni mbovu? Hapana. Hakuna beki bora kama ukuta wa Yeriko. Hakuna Tanzania hii. Yale ni makosa ya kibinadamu ya kawaida. Kukosea ni kawaida.
Wapinzani wenu wanaongea sana bwana, wanasema
Na waongee, wasubirie siku yao. Ndio watajua siku naye atatoa pasi, kwa sababu anasema eti anatoa assist.
anatoa assist.
Nasema hivi, siku hiyo tukutane nao tuone kwamba atatoa hiyo assist wanaosema wao. Wao hujaelewa lengo lao. Yanga mimi nawajua. Yanga wajui ndugu yangu. Wao wanachotaka sisi tupandwe na jaziba, alafu yule mwisho wa siku tumfukuze ili wao wamchukue.
Mtego wao mmelijua.
Yaani hesabu zile za kipenyo ndo wanazotumia Yanga. Za kizamani sana zile.
Bwana, watani zenu wamefurahi kweli kweli lungu la kafu kuwashukia.
Kwanza ukiangalia hata wanachofurahi sio wanafurahi kitu gani? Kama Yanga wanaweza kufurahia timu mpano wa makundi wakafurahia eti tumepangwa na kina Ibenge, sasa utashangaa kufurahia leo. Yaani wamefurahia eti mechi timu kucheza na Ibenge, timu ya Ibenge kuwa nayo pamoja na wale nani wale wanaoche Emosalija walikaa pale mpaka viongozi, mimi sikutegemea. Wanashangilia eti. Mimi kauliza nasema tumepangwa na kundi tumchekea. Si ndio linatoa makamasi mpaka sasa hivi hawajajulikana wanaenda hawaendi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kucheka eti wamefungiwa. Muulize mtu anayecheka Simba amefungiwa. Simba wanaathirika na nini? Simba kuathirika, waambie wachezaji wamefungiwa, mchezaji muhimu hayupo. Hapo sawa. Wote ni wale wale, haisaidii chochote.
Lakini wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12.
Nikwambie kitu. Shabiki ni mashabiki wenye nguvu ni kaskazini. Mimi niliona hapa mechi tumecheza na wale Access Ford sijui nini. Tumecheza nao hapa mpaka dakika 90 watu wako kimya. Ya. Kimya, watu wako kimya. Dakika zimeongezwa wako kimya. Mbona imeongezwa dakika ya 8 watu wako kimya. Goli linafungwa wanashangilia. Au utasema washabiki kama kaskazini. Washabiki wa kaskazini achana nao. Kwanza wanavua mashati wote. Mashati wanavua wote, na kama uchezo unakula mkwaju. Muda wote tena unatoka utoe sauti. So unacheza tu kama unaona wanacheza kwa kwetu wanacheza hivi. Sasa ile sio kushangiliaji. Sauti. Sauti kama itoka kucheka mtu anapita tu na mkwaju. Wa a a wa wa wa. Utashangilia tu mpaka dakika 90. Ndio wenzetu walivyo. Wanakuambia umekuja kufuata nini uwanjani? Wewe ni shabiki. Kazi yako ni nini? Kupiga kelele. Sasa kwa kwetu wetu wapige kelele wanafanya hivi. Sasa utasema kwamba wana athari yote, athari gani? Kwanza hakuna mtu anayekuona. Mpira siku zote washabiki ni kelele.
Kelele zinaweza kumzubaisha nani? Yule unayecheza naye. Lakini washabiki wetu eti na hiyo kitu mimi nashindwa kuelewa. Inabidi siku moja mimi nitatoa hilo darasa. Washabiki sio kucheza. Kelele, toeni kelele. Hivi unajua hata Kigoma akisaidi kitu. Kelele za watu zinawachanganya washabiki.
Zinawachanganya.
Wewe ukatoa sauti yako, wewe ukatoa sauti yake, wewe ukatoa sauti yake, wewe ukatoa sauti yake. Hiyo timu itacheza kweli? Sasa eti sisi ngo Kigoma kileta tunataka bao, tunataka bao. Sasa wewe hapa mtu kutoka kaskazini utamwathiri? Utamwathiri na nini? Wala. Ndio maana nakwambia hivi, kwa ujumla mechi hii ya kesho kutwa kwetu sisi hakuna wasiwasi wowote.
Kuna hamna wasiwasi.
Wawepo wasiwepo, timu itashinda. Ndio maana nakutolea mifano yote hiyo.
Mchungaji, kuna namna yoyote ambayo wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki mmejifunza kitu kupitia hili lungu la CAF?
Ndio maana nakwambia ukubwa unakuja na mambo mengi na kuna kujifunza.
Nini ambacho mmejifunza?
Tumejifunza kwanza kitu kimoja kwamba mechi hizi kwanza huluka ya Simba. Hivi unajua kwamba Simba amekupewa tunzo ya shabiki bora.
Elewa vizuri.
Simeelewa? Ile iliyotokea juzi kama bahati mbaya. Na ndio maana CAF wameona kwamba kwa sababu Simba kwa mara ya kwanza ndio wameamua kutupiga rungu la kuingiza mashabiki mechi.
Ingekuwa na robo finali pangechimbika mchungaji.
Lakini ingekuwa kwamba ni tabia yetu, angetupiga rungu kubwa zaidi. Alafu Simba ni mzuanda wa CAF.
Lakini sipalika vivyo.
Ikatupiga moja, yani kwamba anatupenda. Yaani hiyo kwamba hivyo usirudie, usifanye. Yeah. Yaani usifanye, usirudie tena. Ila na imani ingekuwa wamepewa watu fulani, mechi ingekuwa 4 bila washabiki.
Mechi 4.
Ingekuwa 4. Sasa Simba na CAF si wale wale. Kwa hiyo ndio unakuta wameambia tu, wameona hivi kwamba basi hiyo iende. Sasa kufungua mechi moja kwa vurugu ambazo zimetokea pale, sasa hatujafungiwa tu. Yeah.
Wapinzani wenu wanashuka Jumamosi dhidi ya MC Alger. Wao wanakwambia wao ni watu wa mahesabu, na siku hiyo wanakwenda na calculator kukamilisha hesabu zao na kuingia hatua ya robo finali. Kama mchungaji, swali lako limeona nini? Wanakwenda hatua ya robo finali?
Unajua sasa hivi bwana, nikizungumza watu wananiataki, wanasema oh, mchungaji bwana, sasa hivi nafikia hatua una nani timu yetu. Yaani watu wa Yanga wananisimamisha mpaka wanalaumu, wanasema oh, unasema vibaya timu yetu, sijui timu yetu bwana unaisema vibaya. Sasa unategemea mimi mchungaji wa Simba nitasema mazuri ya Yanga?
Sanga.
Hiyo ni never, hiyo haiwezekani. Mimi ninachosema na ninachoomba, nilikuwa
Tano.
natamani Yanga asiende robo finali.
Mchungaji.
Kweli mimi nakwambia kweli. Hiyo imetoka moyoni ndugu yangu.
Mchungaji, uzalendo mchungaji.
Yaani bwana, nikisema tofauti nitakuwa mimi muongo na nitakuwa mnafiki. Natamani Yanga asiende. Kama kungekuwa na njia yote mimi ningezuia asiende.
Kwa nini mchungaji?
We, nakwambia hivi Yanga watata.
Watanzania wenzio wale.
Hivi unajua hivi hii so wameshinda juzi. Yaani wameonekana washafuzu. Alafu Simba inaonekana kama haijawahi kucheza wala kufuzu. Simba zikafuzu, lakini anaonekana Yanga. Kwa hiyo ndio nakwambia kwa jumla, kama kungekuwa na uwezekano wa kuweka nati, mimi ningeweka nati Yanga siende. Wasumbufu wananisumbua mimi, nakosa raha. Mchungaji ulisema, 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 ulisema. Uone sasa. Nikamwambia mmefuzu nyie.
Hivi kama usingefuzu ingekuwaje? Kama usingefuzu kwenda hatua ya robo finali ingekuwaje mchungaji?
We! Kwanza mimi ningeenda nani Uturuki, Uturuki kwanza.
Ungeenda kupumzika.
Au Dubai ningepumzika, niende kupumzika.
Unawakimbia Young Africans.
Yaani ni wasumbua, wananisumbua ndugu yangu. Wananisumbua. Ulisema timu haifuzu. Yaani inaonekana shabiki mimi peke yangu, wale shabiki wengine hawapo. Wewe ulisema mpaka nasimamishwa. Gari yangu imesimamishwa hapo, usimuona? Umeona kile kioo kile kimevunjwa na watu wa Yanga. Kile kioo kile. Watu wa Yanga wamevunja kile kioo.
Watu wa Yanga.
Oh mchungaji, hey, simama. Haya nasema tuambie, nasema. Wewe ulisema tufuzu tumefuzu. Nikamwambia hilo utasema eh. We nini bwana? Yaani wananisumbua, wananisumbua. Sasa kwa taarifa yao, narudia tena. Jumamosi Yanga hawafuzu.
Mchungaji, maneno yako haya.
Yeah. Jumamosi hawafuzu Yanga Afrika.
Wao wanakwambia gusa achia twende robo finali.
Gusa achia kwenye ligi, waache kwenye ligi, sio mechi hiyo.
Hii imebadilika sasa, sio gusa achia twende kwao.
Nakwambia hivi Waarabu mechi hiyo. Yaani Waarabu kama wanatusikia, watusaidie watu wa Simba, watufungie Yanga. Yanga abaki.
Kwa hiyo mchungaji, safari mnakuwa Waarabu safari hii.
Kwanza uelewe, nakwambia hivi, kwanza uelewe kuna kitu kimoja hapa. Yanga unajua kifuzu kwenye teni bora yumo.
Sasa mimi nitatambia wapi?
Akifuzu anaingia tu.
Kwanza hujaelewa mchungaji, nikizungumza sasa hivi nasemaga Simba namba bora, kwa bora barani Afrika. Na namba ngapi? Yanga hata 10 tena. Sasa akifuzu kesho kutwa kwenye timu bora yumo.
Yanga, hiyo kauli yako itakuwa
Sasa ndugu yangu mimi nitazungumzia wapi? Sasa tufanyeje? Yanga afungwe abaki katika maisha yake aliyozoea.
hapo, utafurahi.
Na sasa hapo tutakaa hapo level. Na mimi kutamba kutaendelea. Sasa kama Yanga mba mtu anakula nne hapo. Mama yangu we. Kwa viali itakuwaje?
Utaweka wapi? Itakimbilia wapi?
Na anaingia kwenye ile teni bora, anaingia Yanga Afrika. Mimi nitasemeje? Nitaongea nini? Hivi tu amenisumbua ameshinda kule. Je, Yanga akishinda kesho kutwa mimi nitafanyeje? Kwa hiyo uzalendo kwa timu za Tanzania sio Yanga.
Timu zingine ila sio Yanga.
Sawa we, Yanga msumbufu bwana. Yanga wananisumbua mimi nakwambia, umeona kile kioo kile? Watu wanampaka wamekivunja kile cha gari. Kwa ajili hiyo hiyo nakwambia mimi wananisimamisha kila sehemu. Mchungaji ulisema tufu. Hawajafuzu, hapo wameshinda tu. Wanakwambia ulisema tutawafunga. Tuambie na tunafuzu. Sasa niambie sasa Yanga ninavyowajua, wale watu wao wajui, mimi nawajua vizuri. Wale watu ni wakorofi, watata. Sasa kesho kutwa mara cha mara, kwa sababu Yanga Mzize atafunga magoli 20. Yanga wala. Yanga sio wachezaji wao. Hata Azizi wala. Baba afunge Dube. Ai mama yangu we.
Utapata tabu mchungaji.
Afunge Dube. Yaani Yanga Dube wanampenda. Yaani wanatamani hata kumtupia mpira. Bwana Dube kafunge. Sema tu basi tu. Lakini Dube na Yanga kuanzia viongozi, msemaji wao mpaka washabiki wanampenda Dube. Hivi niambie Mzize siku ile kafunga bonge la goli. Wewe uliona watu Yanga wanasema goli la kawaida hilo. Wanakuambia goli la kawaida. Angefunga Dube tusingelala sisi. Wanampenda Dube yule kuliko unavyofikiria. Ni washabiki wa Yanga. Sasa niambie mechi ya kesho kutwe labda Dube anarudi mara mbili. Mimi nitaenda kulala hayo.
Mchungaji, nataka tumalize na ile hapa. Lungu ndo limewafikia na mashabiki hamtahudhuria mechi inayofuata. Zungumza na mashabiki wa Simba sasa.
Washabiki wa Simba tena mi kwa sababu ni tofauti, labda tofauti na watu wengine. Mimi ningetamani tungechangia. Yaani ile hela ambayo imewekwa.
Dola 40,000.
Hela kiingilio kile. Kile kiingilio. Kile kiingilio kile. Tuliovunja viti ni sisi na sisi ningebidi tulipe. Si unaelewa mpaka hapo? Mimi ningetamani viingilio vingeendelea vile vile.
Ili hela iende wapi?
Hela ende ikapunguzie kule deni.
La viti.
Ya tuisupport timu yetu. Yaani kuna watu, yaani mimi nasema hivi, mimi kama ni viongozi wa Simba wananisikia sasa hivi na nitawapigia simu wanaambie zoezi la kuendelea kutoa hela liendelee. Si una support timu? Kwani ukienda uwanjani unafanya nini? Una support timu. Kama wanaenda kusupport timu na watu waendelee kukata tiketi kwa ajili ya kusupport timu yetu. Yeah. Sio swala la kusema eti tuache kusupport. Hapana. Watu waendelee kutoa hela, tiketi ziendelee kuuzwa. Hatuingii uwanjani lakini tumesupport timu yetu. Bwana, usikate kwanza. Bwana, unanielewa eneo hilo? Narudia tena. Uongozi wa Simba. Na narudia tena uongozi wa Simba. Na hiki kipande kiweke special. Narudia tena. Viongozi wa Simba washabiki ndio waliovunja viti. Sio leo viongozi wa kuvunja. Kama viti vilivunjwa na faini imekuja, swala la tiketi hakuna kusitisha. Watu waendelee kukata tu ili tuisupport timu yetu. Timu imefungiwa. Sisi ndio tumesababisha timu imefungiwa. Sikiza kwa makini. Sisi ndio tumesababisha timu imefanyaje? Imefungiwa. Alafu sisi tena hatutaki kutoa hela. Hiyo hata Mungu hapendi. Ni kwamba tuendelee kukata tiketi. Aliyokuwa anakata 20,000 aendelee. Ya 5,000 aendelee. Alafu tunataka Jumamosi watu waambie tiketi zimeisha. Yaani tiketi zimejaa na tuende uwanjani.
Na hamuingii. Hiyo hela iende ikalipwe.
Ikalipie vitu kule. Kama ilikuwa support timu. Hayo ndio mambo yanatakiwa yazungumzwe. Eti leo nimeona eti waanza kusema eti tutasitisha tiketi. Usitishe tiketi za nini? Tiketi inakatwa na hela inaingia kwenye klabu. Na waliosababisha ni sisi. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho. Zoezi la kusitisha kukata tiketi lisisitishwe, liendelee. Watu waendelee kuchangia timu yao. Na viongozi najua mmenisikia. Zoezi hili liendelee, hakuna kusitisha. Hela iingie kuisaidia klabu.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante, Mungu awabariki sana.